Sio kama umenipata vizuri. Mimi najua kabisa, ndio maana nikisema kwamba hata mademu wakali wa huu mtaa sukari yao huwa ni mimi.
Sema naye mwanangu kila siku mtu kujipaka sana habari yangu. Mimi sina kwambia.
Nakwambiaje, kwanza demu ambaye nafinya sasa hivi huu mtaa mzima hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumfikia, mimi nakwambia.
Eh. Ah, wewe. Ah.
Nalamba chini eh.
Haki ya Mungu.
Ah, wewe unanijua unanisikia wewe. Shauri yako.
Wewe unaniongopea.
Mademu wakali wote.
Sikiliza sasa, unajua mtu unaposema demu mkali, mimi nipe proof kwa sababu mwanangu kwanza sishasikia stori zako nyingi.
Hebu sikingoja.
Stori zako nyingi nimezipata Shafiwe jau.
Tulia. Ah.
Mimi sina kwambia wewe unapeleka watu Yuko.
Sikia. Nisikilize, mrembo huyu hapa. Angalia mrembo mweupe anaitwa Kendi. Wewe unafikiri kuna demu gani ambaye anaweza kumfikia yule demu?
Baby,
Demu gani ambaye anaweza?
Yes.
Jesus!
Wa huyo nani?
Ah, huyu waswa.
Eh?
Mbona sielewi?
Subiri kwanza, ubali unajua kaja hapo juu anajifanya yaani anajiongelesha ongelesha tinta kibao. Huyo nani?
Huyu. Kama wanafanana na Kendi.
Wewe sikiliza mboy. Wewe mdogo wangu nishakusikia sana stori zako, unapendaga sana kujiongopea na unajiongopea kwenye mwili wako wa chini.
Mambo ya picha.
Sikiliza, oa sikiliza.
Yaani ana demu anafanana na mimi?
Anasema kwamba yeye mtu wake atinta, yani kwamba
Mimi.
Ah, yani watu huwa wanafanana.
kibarua. Wewe usiniambie watu wanafanana.
Watu huwa wanafanana.
Wewe Shafi. Usiletee hizo pigo kabisa mama mtu. Sikiliza, kanichukulie panga langu.
Sasa panga la nini jamani?
Wewe Shafi tuingie ndani.
Panga la nini?
Ingia ndani, ruka ndani. Ingia ndani. Ingia ndani Shafi.
Sasa panga la nini jamani?
Wewe Shafi nitakuletea noma.
Hapa si vitu vya kuzungumza jamani, si vitu vya kuzungumza.
Nitakuletea session. Simama juu twende ndani. Wewe mama mtu lete chapwa.
Hivyo ni vitu vya kuzungumza, panga la nini Kendi?
Wewe sikiliza hii kesi ya kibaharia twende huko.
Wewe mtu
Lete chapwa.